Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Huyu ni Miguel Cardoso, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka kule bondeni kwa Madiba. Napozungumza kwa Madiba ni kwa Nelson Mandela huko Afrika ya Kusini. Yes, wengi wale hawafahamu maana neno Madiba. Yes, huyu ni ili jina la asili la Nelson Mandela wa kule kusini mwa Afrika ambako wanatoka au wanapatikana kwa asilimia kubwa Wazulu, ingawa kuna makabila mengine kama vile Xhosa na Khoi. Yes, moja kwa moja Miguel Cardoso yeye ni mhudumu wa klabu tu ya mmiliki wa timu hiyo Patrice Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Yes, anasema kwamba kundi gumu zaidi, kundi la kifo ni kundi B, yani kundi ambalo linaonekana ni kundi la kutishia amani ni kundi B. Yupo Yanga, yupo National Ahli akiwa pale juu, yupo FAR Rabat, yupo Young Africans, yupo JS Kabylie. Hao wote malengo yao ni kufika fainali. Yani wote ukiwaangalia wote malengo yao ni kufika fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sasa ndio maana anaita kundi la kifo, kwa sababu kila moja focus yake, yani kwenye akili yake anahisi ameshamaliza kufika robo finali, anahisi ameshamaliza kufika nusu finali. Anachokiwaza ni finali kila klabu hapa, ingawa kuna baadhi ya vilabu hapo vitakuwa vinawaza kwanza namna ya kufika robo. Yani kwa aina ya kundi lilivyokaa, kila klabu inawaza kwanza namna ya kufika robo finali. Hakuna timu ambayo inawaza moja kwa moja kwenda finali au nusu, kwa sababu kundi limekaa ovyo mzee baba. Yani kundi unexplainable, yani haulielezei vizuri ukaeleweka, lazima tutamumunya au utatoa mtazamo binafsi. Basi ndivyo ambavyo Miguel Cardoso anasema kwamba makundi yote ya CAF ni magumu, lakini hili kundi B ni gumu zaidi. Leo neno zaidi, yani kuna gumu lakini zaidi, ina maana hapo hakuna fadhali. Sasa Young Africans hapo ndipo ambapo wanatakiwa kupanga vizuri karata zao kuweza kuhakikisha wanamuonesha Mwarabu ni kwa namna gani. Anasema kwamba Mamelodi Sundowns katika misimu ya nyuma alikuwa anapangwa na klabu kama hivyo za Warabuni zote, na ilimpa ugumu sana yeye kuweza kumaliza katika nafasi za juu kwa sababu ya experience ambao anakutana nayo, Waarabu wanayo, lakini pia ubora ambao wanakuwa nao. Ingawa Mamelodi Sundowns ni klabu bora sana barani Afrika, lakini kwenye sakata kama hilo mara nyingi amekuwa akitrela, yani akitela kabisa, akikosa uelekeo kabisa. Lakini mwisho wa siku alikuja kushangaza Afrika baada ya kumpasua Mamelodi Sundowns National Ahli goli 5-0 katika uwanja wa Victoria pale kusini mwa Afrika. Kwa hiyo inatoa tafsiri kwamba Mwarabu is not something, what matter is how you prepare yourself. Umejiandaa vipi mwenyewe kupambana, kwa sababu Mwarabu ni rangi na ni kabila na ni jamii tu kutoka katika mataifa yao, lakini performance is all about plan, strategies and approach. Namna gani wewe umepangilia hayo mambo matatu kuweza kuyafikia. Young Africans ni klabu nzuri na kubwa ambayo ina uwezo mzuri, kwa hiyo kufikia malengo yake ni issue ndogo sana ambayo hata angekuwa nani angeshaiweza. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna kigumu ambacho kipo pale zaidi ya kusema kwamba timu ina malengo makubwa na malengo lazima yatimie kwa namna ya kipekee zaidi, na huo ndio ubora ambao Yanga wanatakiwa au wanapaswa wawe nao kwa wakati huu. Hakuna kingine ambacho kinasubiriwa.